Wife wa Daddie Marto anaitwa Koku. Koku mazee anasema ati Daddie Marto amempiga vita ingine ngori, mangumi mateke usiku ya kuamkia leo. Saizi vile tunabonga, Koku anasema that Daddie Marto after kumpiga ameproceed kwa koti kwenda kusema that Koku alienda kumsumbua mahali penye alikuwa. Mahali penye alikuwa ni kwa keja ingine yenye iko karibu na penye Koku na wife wake, Koku na Marto wanaishi. Una get? Yani mahali penye Koku na Marto wanaishi na watoto, Daddie Marto amechukua ofisi ma distance kidogo tu hapo hivyo, two bedroom. Sasa kwa hiyo two bedroom ndio penye ai jana Koku ameenda kuconfront Daddie Marto. Aya, sasa mahali story inaanza vizuri ni ati unajua jana mazee imekuwa ni Sunday, wamekuwa wameenda church. After kutoka church, Koku anasema ai, aliona mazee kuna vile Daddie Marto alikuwa na mashughuli zingine za mbio mbio. Sasa kumbe hakujua ati hizo mashughuli za mbio mbio mazee ni kwenda kuleta shori mwenye kulingana Koku anamuita Poko, but tuendelee tuna story ya shori kwa hii story yetu. Sasa mpaka Koku anashangaa, yaani Marto hata hangenisaidia mimi kupatia watoto chakula juu ile haraka yenye alikuwa nayo, which ni very unusual. Na pia mazee ndio ujue kuna ngori kabisa ni ati Marto amekuanga anaambianga wife wake ati yeye hana maganji, lakini Marto ako na maganji za kutumia kwa mashori wengine. Unacheki? Na kwanza kama kuna kitu ilikasirisha kabisa huyu wife wa Marto Koku ni mahali penye alienda kuconfront Marto kumuuliza rada mazee ni namna gani, alafu Marto akamwambia I don't owe you anything. Sasa hapa hivi Koku anasema that Marto anam owe respect na pia consideration, considering mazee wamekuwa pamoja for the last 10 years. Mpaka sasa ile kitu yenye inashangaza Koku ni inakuwa aje Marto anaweza enda alete wife kwa keja yenye mpaka mjunia wao anaendanga kucheza game hapo hivyo kwa kitanda akiwa kwa tenje. Ile kitu yenye Koku anasema ni afadhali hata Marto ingekuwa amepeleka huyu mpwa wake mwingine mbali. Lakini sasa hiyo story yote wachana nayo, sio important. Yo, mashori, hebu niulize, kuna kitu inaitwa postpartum depression, si ni after mademu ame give birth, si ndio? Kumbe sasa Koku anasema after vile ali give birth, Marto alianza kumwambia kuna vile ambambi, kuna vile tu anakaa sijui aje. So ikikaa ni kwa mechi ilikuwa ni ngumu. Kuna condition nimesikia Koku akisema hapo inaitwa hyper, hizo hiyo jina imenipita, but sasa ile story iko hapa ni ati Koku haizi akapatia Marto mechi kwa sababu ya ile condition yenye ako nayo mazee after ku give birth. Unacheki? So ndio maana Marto inaonekana akiendaenda huku nje na saa mazee ndio jua ni noma imefika mahali mpaka saa wife wa Marto Joe anasema anaweza fanya hadi suicide sababu ya hiyo story. But mazee Koku shikilia mazee strong. Hey. Lakini mazee ni ngori. So ikishafika mahali kama hapo Joe inakuanga ni aje? But hii story yote vile tumesikia so far, hii ni story ya Koku. Bado Marto hajabonga. Naona Marto amedeactivate comment section yake, but acha tujue tu kama atabonga ama itakuwa ni aje. Lakini sio najua mara mingi Joe inakuanga ule mtu wa kwanza kufika kwa police station ndio mwenye anasikizwa. Police station hapa anasema ni sisi, yani wife amefika kwetu wa kwanza. Lakini sasa ile side nyingine ya police station wife anasema that Marto amefika kwa koti wa kwanza. Mazee ni ngori jo. Kama marriage haiwako wadau, si mtoke tu na mwende, badala ya kushindanga tu hapo hivyo bana, mnatafuta tu ka trigger ni nini itafanya mpigane.